Tayari mgeni yuko hapa na mada yetu kubwa tunaenda kuiangazia asubuhi ya leo ni kuliombea taifa.
Mhm.
Mpenzi, tukumbuke jana katika bajeti kubwa tulizungumza hapa, wakati tulizungumza hapa kwamba Mheshimiwa Rais na Tanzania na haswa Kristo ambao anaingia kwenye Kwaresma kuliombea taifa. Na leo tuna kiongozi wa kiroho ambaye amekuja hapa, naye anakuja kwenye mada hiyo hiyo kuzungumza kuliombea taifa. Na tumempata mgeni huyu mara baada ya kuwa ameongea na vyombo vya habari ikiwa tarehe 21 Februari ya mwaka huu 2023 pale Regency Hotel aliweza kuzungumza na waandishi wa habari akitoa wito wa Tanzania kuliombea taifa.
Mm.
Sasa kwa nini tuliombee taifa? Kuna mambo gani ambayo yanatufanya tuliombee taifa? Na tusipofanya hivyo nini kitatokea? Tukasema tumwite hapa. Tuliye naye hapa ni Mwalimu Augustine Tengwa, yeye ni kiongozi wa huduma ya Uamsho Tanzania. Tuko naye asubuhi hii ya leo kwa lengo kutuambia na kwa nini tuliombee taifa. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru
Karibu sana.
Karibu sana mwalimu, mtumishi.
sana, asante sana, asante.
Ndio.
Mungu awabariki.
Anaitwa mwalimu
Na mwalimu
Okay.
na walimu tupo wachache sana, Ed nazingatia.
Nazingatia na ni taaluma kama taaluma zingine somi.
Mwalimu, tunakuja na mada yetu kubwa hapa, tunasema kuliombea taifa.
Naam,
Mhm.
ndio,
Lakini kabla tujaenda kwenye mada hiyo, ni vyema kwanza watazamaji wetu wakufahamu wewe ni nani, umetoka
Kabisa.
naam, naam.
wapi na unafanya nini.
Ninaitwa Mwalimu Augustine Bilomo Tengwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania. Mungu ameniita nimtumikie, na ni kiongozi wa HudumayaUamsho Tanzania. HudumayaUamsho inafanya nini? Uamsho ni kumtoa mtu aliyelala, kumwambia amka, inuka, inuka, maanake inuka uendelee na wajibu wako.
Okay.
Kwa hiyo naliamsha kanisa la Mungu. Ndani ya uamsho wa kanisa, maana yake ninaihubiri Injili ya Kristo, na mhubiri Kristo. Kwa hiyo Mungu amenifanya kuwa kituo chake. Hii kazi ni ngumu sana, ngumu sana kuamsha. Unaonaje kama wewe ukipewa nafasi ya kuona amsha wengine? Ilivyo ngumu, uta mtu amelala afu hataki.
Mimi nawaamsha kwa bakora,
Unaweza kumpiga bakora.
Mm.
viboko kwenda mbele.
Kwa jinsi ulivyo
Amka.
Ndio.
utafanya hivyo hivyo. Sawa sawa.
Kuamshwa. Miaka ya nyuma wakati tunasoma tulikuwa tukiamshwa asubuhi na wazazi kwenda shule.
Mm. Ndio.
Unasikia vibaya. Unasikia mpaka kumchukia mama au
Uchungu
Mm.
baba au kaka.
Mm.
Kwa hiyo hata huduma hii inapokwenda kuamsha watu wanasikia vibaya, maana kuta mtu amezoea hali fulani.
Mm. Kwa maana yake kuamshwa kuna mazoea ya mtu kutokupenda kuamshwa.
Anapana yeye hataki kuamshwa.
Kama tunatupa alarm zinazotuamsha.
Na mara nyingi mtu anayelala anapenda taa zisiwake, awe gizani.
Mm. Mm.
hata kimwanga.
Na ndivyo hata pia kiafya ya mwili lazima ulale uzime taa.
Mm. Okay.
Sasa kanisa la Mungu sisi ni taa ya dunia. Mtu wa Mungu ni nuru ya ulimwengu.
Mm.
Kwa hiyo kama sisi watumishi wa Mungu tunalala, maana yake ni kwamba taa haziwaki. Kwa sababu Yesu alisema kesheni na taa zenu ziwe zinawaka, ili zikuzuie usisinzie.
Kabisa.
Lengo la taa kuwaka ili usisinzie. Ukitaka tu kusinzia na kuzuia ndio.
Ala. Mm.
Sasa kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu wengi wamezima taa. Taa. Taa ni nuru ya Kristo, imezibwa. Kwa hiyo kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi Mungu aliponituma alinitoa kwenye kazi yangu. Kazi kabisa. Sikutaka hii kazi. Na akaniita akaniambia, nimekutuma ukaliamshe kanisa langu. Na Bwana akaniambia, nimekufanya kuwa kituo changu, nitakuwa nateremsha mambo yangu ya mbinguni kwako.
Mhm.
Kazi hii ni ngumu sana, kumsikia Mungu na kupeleka habari ya Mungu kwa uaminifu kwa watu. Kipindi hiki Mungu amenijia akaniambia, liambie taifa la Tanzania na ulimwengu mzima, lakini hasa Mungu Tanzania anaipenda sana Tanzania.
Mm.
Nashangaa ukishirikishwa siri za Mungu juu ya nchi utaogopa. Utasema, Mungu, vipi kama ningezaliwa nchi zingine? Hii nchi inapendwa na Mungu.
Mm.
Hizi ni siri za mbinguni. Bwana akaniambia, yako mapigo na kwenda kuipiga nchi. Kwenda kupiga nchi kwa mapigo ya tetemeko, nitaipiga nchi kwa vimbunga, nitaipiga nchi kwa njaa. Waambie watu dhambi yao na waiombee serikali.
Mhm.
Muombee rais wa nchi yetu. Kwa hiyo nimekuja na ujumbe wa kuliombea taifa kuepushwa na mambo haya.
Na Mungu aliponiambia, nilisema Mungu siwezi kusema, acha tu nifundishe. Mimi nafundisha neno la Mungu.
Ndio.
Acha Mungu tu niwafundishe. Utasema Mungu anasema utasema. Nikajaribu kukwepesha ujumbe mwezi wa 12 mwaka jana, Mungu ameletea hiki kama makumbusho, lakini aliniambia mwaka juzi kwamba nitafanya hivi mwaka 2023. Taifa lianze kuingia kwenye maombi.
Alikwambia nini mwaka juzi?
Mwaka juzi Bwana aliniambia mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa matukio magumu juu ya ulimwengu mzima.
Mhm.
Na ulimwengu mzima huu unavyoona kiroho unategemezwa na Tanzania katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Hili ni jambo hata watumishi wa Mungu kama wananitazama sasa wanajua katika roho. Wale wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu.
Kwa nini?
Naam.
Kwa nini?
Mungu ameiamini nchi hii. Hii nchi imeaminiwa na Mungu na Mungu ameweka hazina zake hapa Tanzania. Kuna watumishi wazuri sana Mungu amewaamini wako hapa, lakini hawana majina, wako hapa, hawana majina makubwa, wako hapa.
Mm.
Kwa hiyo hao ndio wamesimama kuibeba Tanzania kwa maombi. Nchi zingine Mungu alinifunulia watumishi ni wahuni sana.
Mm.
Nchi zingine, hata Afrika tu hapa, watumishi wa Mungu wameingia kazini kule ili kupata fedha.
Mhm.
Kwa hiyo sasa wameondoa ile dhana ya kuwa vituo vya Mungu, wameingia katika dhana ya kutengeneza maisha yao kama moja ya ajira. Kwa hiyo Mungu ameziacha hizo nchi. Sasa Tanzania ndio imebaki peke yake inayobeba dhamana ya hizo nchi zingine. Sasa badala ya Tanzania tena iwe dhamana, imeacha tena Tanzania kusudi iliyopewa na Mungu, imeiga mifumo ya mataifa mengine ambayo mataifa hayo Mungu amekwisha kuyaacha, akasema Tanzania ndio awe muombezi wa mataifa mengine.
Mm.
Sasa Tanzania naye akaiga mifumo ya hayo mataifa kiroho. Kwa hiyo wamebuni mavumbuzi mengi, wameacha ile kweli ya Kristo.
Mm.
Sasa Bwana akanambia nakwenda kuipiga dunia kwa laana. Tanzania kwa sababu gani? Tanzania ndio dhamana, Tanzania ndio imepewa dhamana ya kushikilia ulimwengu kiroho.
Mhm.
Waombaji wengi. Hata hapa nilikuwa naongea na watu wa Ujerumani usiku, Watanzania walioko Ujerumani, nafikiri nimewaambia watanifuatilia kwenye baadaye watanipata, na niliwaambia nitakuwa hapa. Kuna Watanzania wako New York,
Mm.
wako San Francisco, kuna Watanzania wako yes, Ubelgiji, Uholanzi, Canada. Wamenipigia wakasema, mtumishi wa Mungu, ni sisi ndio tunaoingia kuketi mbele za Mungu kuomba. Tukijaribu kuwashirikisha wazungu juu ya mambo Mungu anayotufunulia hawatusikii kabisa. Kwa ibada zile ni za ushoga tu. Ulimwengu mzima imegeuza injili ya Mungu kuwa biashara.
Mm.
Ni mambo ya ushoga. Maaskofu wamebariki ushoga nchi za nje, na wanaita ndoa za jinsia moja. Haitwi ndoa. Ikishakuwa watu wawili pamoja wanafanya kile kitendo ni laana, yani huo ni ushetani. Haitwi tena ndoa. Yani ile lugha tu neno ndoa ya jinsia moja ni hilo neno ukitamka ni dhambi pia kulisema hilo neno.
Mhm.
Hutaki kulisema hivyo kwa sababu hiyo sio ndoa. Haitwi ndoa. Kwani lile tendo ni ngono. Lile tendo haliitwi ndoa, lile tendo linaitwa ngono. Ndoa ni ule mpatano wa kubavu wangu kutolewa na kufanywa kuwa mwanamke, ndio ndoa. Unaweza ukawa na mwanamke lakini sio ndoa, ila ni mwanamke tu. Kwa hiyo ndoa mpaka uhakikishe ni je, ni ubavu wako ndio ndoa.
Mhm.
Sasa nijikite pale. Kwa hiyo Mungu alipoyaona haya mambo ya ulawiti, ushoga, tabia za ubakaji watoto wadogo, mtu wa miaka 80 anabaka watoto wadogo, jamii imeharibika, jamii ya Tanzania sio hali yetu.
Mm.
Ukiachia mbali kiroho, nataka niwaambie wa Tanzania, ukiachia mbali kwenda kanisani, sisi sio hali yetu hii kuchinjana. Damu zimemwagika, watu wanachinjana, mtu anavamia familia ya mtu anaenda kuua. Juzi umesikia wewe pale Bukoba, yule kijana amekaribishwa kwa upendo na mwenyekiti, kambaka mke wake, kamuua na kumuua.
Mhm.
Mungu anaangalia. Kuna nilionyeshwa kikombe mbinguni. Mungu akaniambia, tazama kikombe cha uovu wa matendo yaliyo katikati ya watu. Mimi nifanye nini? Niliona kikombe kama bilauri, uovu unakaribia kumwagika.
Mm.
Akasema damu zinamwagika na hakuna waombezi, na waombezi wote wanakwenda makanisani kutaka baraka. Mchungaji, niwekee mikono nibarikiwe, niwekee mikono nipate kazi. Yaani hakuna anayejikita kwa taifa, hakuna wanamwambi wanaojikita kwa ajili ya kiti cha rais, kumwombea mheshimiwa rais ili aweze kufanya kazi. Ni ngumu sana kuwa kiongozi wa nchi, kazi ngumu sana.
Kama hakuna watu wa kumwombea rais, wewe unategemea nini kitatokea? Kwa hiyo kila mtu anakimbia kuombea, kutaka baraka zake. Ndio maana sasa kunakuwa hakuna ulinzi wa kiroho. Mtu akikwazwa kidogo anachukua kisu kwenda kuua. Mama anamuua mama, binti anamuua mama yake leo. Yaani mtoto wa kike. Hebu just imagine. Unafikiri ni watu? Kama sio majini kuwaingia watu. Angalia vitendo vinavyoendelea mashuleni. Ukienda kwenye vyuo vikuu, siwezi kuvitaja vyuo vikuu maeneo yote, mabinti wanafanya usagaji. Wazazi wanajua wamelipa ada za shule, watoto waende wakalipa, wamechukua mikopo, serikali inatoa mikopo watu wasome, lakini wanafanya ubakaji, wanafanya usagaji. Vijana wanaoana, wanalawitiana. Mungu anaangalia akitafuta ndani ya Tanzania nani anayenicha, anamkuta pasta yuko kanisani, anasema leta sadaka ubarikiwe. Sasa huyu ndiye nataka asimamishe nchi iwe baraka. Anasema lete baraka nibarikiwe. Kwa hiyo watu wote wanapeleka sadaka kwake, mtu mmoja tu. Sasa kwa nini usiwe na hela tu wewe? Utaonekana utajitapa, mimi nimebarikiwa maana vitu vyote ni vya kwako. Sasa Bwana amekasirika. Akaniambia naipiga nchi kwa sababu hii. Kila mtu ameinuka na maono yake. Kila mtu ameinuka na ufunuo wake. Serikali inategemea ipate mwongozo wa kiroho kutoka kwa viongozi wa dini. Leo viongozi wa dini wanapelekana mahakamani, wanashtakiana. Mahakimu wanaamua wachungaji na maaskofu, jamani, kesi muimalize kiupendo, ninyi si watu wa Mungu. Wanapata shida. Mungu akiangalia namna hiyo analikosa kanisa lake. Anasema naipiga nchi kwa laana, kwa sababu Tanzania umepewa dhamana wewe kuwa mlinzi wa dunia nzima. Tanzania ameacha kuwa mlinzi wa dunia nzima. Ndio maana mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, angalieni nchi, angalieni ilivyo, amani yake, angalia jinsi inavyotunzwa na Mungu.
Mm.
Na Mungu alisema, akaniambia, sitategemea kuifanya nchi iwe nchi ikimbie. Hii ni nchi ya kupokea wakimbizi, kuhifadhi wengine, lakini ikiliacha kusudi la Mungu itakimbia.
Amen.
Sasa ili tusikimbie, maana yake tuingie kwenye toba.
Mm.
Na Mungu akaniambia tufanye toba ya matengenezo. Toba ya matengenezo maana yake nini? Toba ya matengenezo ni kuacha tunavyovifanya, tuache tunachokifanya kisicho sawasawa mbele za Mungu, tugeuke. Kwa mfano, wewe una mtoto wako, unamwambia mwanangu hiki sio kizuri. Ah, mama nisamee. Unamchapa fimbo mbili. Haya mwanangu endelea. Alafu anafanya tena. Ametengeneza.
Hapana.
Hajarepent. Sababu repent ni kujirejea, jitafakari mwenyewe. Nataka Watanzania mjitafakari. Jitafakarini, angalieni hali ilivyo mbaya.
Mm.
Hali ni mbaya sana. Sasa mbaya zaidi, acha kuiona kwa macho. Mungu anavyokushirikisha katika roho. Sisi ambao tunakaa magotini muda mrefu.
Mm.
Sio kwamba unakaa magotini umependa, unalazimishwa. Mimi na siku mbili hapa sijasinzia. 2 days sijasinzia. Nimejaribu leo kusinzia robo saa tu. Dereva anakuja kunipigia honi. Pipi, mtumishi, muda umefika kwenda kwenye kipindi. Niko kwenye huduma. Niko naomba. Naombea serikali, naombea rais, naombea mawaziri, tunaombea nchi, tunaombea nchi iwe na usalama, isiwe na mapigo. Mungu samehe, Mungu rehemu. Lakini wengine wanafikiri ni muda wa kula bata. Biblia inasema muonapo amani na salama ndipo uharibifu utakapowajia.
Mm.
Na Mungu akanitajia maeneo ambayo ataenda kuyapiga kama tusipoomba.
Mm.
Sijui kama ni ruhusa kusema. Katika nchi ya Tanzania. Nilisema Dodoma, Mungu atapiga. Mwezi wa 12 nimesema kwenye channel yangu ya Tengwa TV. Bwana atafanya. Jamani tuombe. Ili nimepiga tetemeko ndio watu wakaanza kunipigia simu. Nikamwambia jamani, hivi mpaka kweli tufe? Mpaka tufe ndugu zangu? Mpaka tupigwe, mpaka tuadhibiwe ndio tuingie kwenye toba? Hebu tuache njia zetu mbaya. Tufanye toba ya matengenezo. Wakati Mungu anaongoza taifa la Israeli, Musa alipanda mlimani, Haruni akawakosesha watu wa Mungu, akatengeneza ndama.
Mm.
Na leo wachungaji na maaskofu wametengeneza ndama kwenye madhabahu ya Mungu. Zile ndama ni chukizo kwa Mungu. Mungu akamwambia Musa, siwezi kwenda na ninyi kwa sababu ninyi katikati yenu kuna uovu.
Mm.
Kwa hiyo napiga.
Sawa. Mchungaji, nimekusikia umezungumza maneno mazito kidogo, naweza kusema umenifanya mpaka nitulie hivi,
Naam. Naam.
Mm.
kama sipaswi kukuhoji, lakini ninapaswa kukuuliza ili uweze kuzungumza zaidi.
Japo ungenipa dakika moja nikamalizia hiyo concept ya Musa,
Aha,
Mhm.
afu ukaniuliza
okay, okay.
Mhm.
ni kuhusu toba ya matengenezo. Mungu akamwambia Musa, siwezi kwenda na ninyi. Musa akasema, Bwana, kama uendi na sisi usituchukue kutoka mahali hapa,
Mm. Tubaki hapa.
baki na sisi, kama bora utuache hapa hapa jangwani. Mungu akasema, nitakupa malaika wangu. Akasema usitupe malaika, malaika ni mkali sana, hana rehema. Mungu ni wa rehema, Mungu ni baba.
Mungu ni wa rehema, ukimsia na rehemu. Musa akasema, Baba, hatuondoki, hatuondoki. Mungu akasema hii ndio toba ya matengenezo. Maana yake ni kwamba usifanye safari wakati kuna agizo la kupigwa. Yaani wewe unamwambia mwanangu kaa hapa, umeshaandaa fimbo umchape. Alafu mtoto wako anaanza kuandaa utaratibu wa shughuli za nyumbani. Hivi utamuelewa? Sema na kiburi huyu. Kwa hiyo Musa ndiye mtu wa kwanza kufanya toba ya matengenezo, kukataa kuondoka kwa akili zake. Aende wapi wakati Mungu hayupo katikati? Leo watu wa Mungu wanatembea na Mungu, wanafanya ibada wakati Mungu hayumo katikati yao. Mungu ametangaza ole, wengine wanatangaza baraka. Wewe utabarikiwa, utapigwa na tufani. Tutapigwa jamani na bahari. Mungu anasema atapiga tsunami baharini hapa. Mungu amesema atapiga tsunami Kigamboni mpaka Tanga, Bagamoyo yote hii Ununio kote huko. Mungu amenionyesha yatatokea matukio hapa Dar es Salaam katikati, watu hawatatoka na watafikiri mvua itakata, watafikiri hii bahari mvua itakata siku mbili. Ghafla utashangaa maji yanakuja mpaka gorofani.
Haya, sasa twende tufanye nini sasa?
Jambo la kwanza ni toba ya matengenezo.
Ni nini hiyo?
Toba ya matengenezo ni sisi kulia mbele za Mungu na kuacha tunayoyafanya. Ndio nimesema hicho kitu, kuacha tunachokifanya. Yaani tuache tunachokifanya. Maana yake taifa lote la Tanzania tuwe kitu kimoja wote, na viongozi wa dini wajikusanye, tuandae makongamano ya Oktoba. Kama ni kwenda pale Jangwani, nani amini sisi nani hapo wapi hapo uwanja wa Taifa, tukutane pale siku tatu kwa ajili ya kuomba. Tuombe toba, tumwambie Mungu tumekosa, tumetengeneza miungu migeni katika nchi, tumetengeneza madhabahu za uongo katika nchi, Mungu tusamehe. Na tunapoomba namna hiyo toba, sio lazima wewe mchungaji omba.
Ndio.
Daniel aliomba toba, lakini yeye alikuwa mtoto wakati Nebukadnezar anavamia Israeli.
Mm.
Yeremia akamwambia nendeni Babeli, Bwana amechukia, atapiga mji huu na kanisa na ile hekalu litabomolewa. Mfalme alikataa, akamwambia mkamateni, mwekeni ndani. Daniel Ezekiel, Yeremia akakamatwa akawekwa ndani na kitabu kile cha maandiko kikachanwa na yule mfalme. Maana yake nini? Daniel wakajikuta watoto wako utumwani, wazazi waliokataa, walio ambao kumkaidi Mungu wameshakufa. Kwa hiyo watoto wamepelekwa utumwani.
Mwalimu, naamini njia ya kuwasiliana na Watanzania ni pamoja kuja kwa vyombo vya habari kama hivi, na juzi umeita waandishi wa habari umezungumza nao, na kupitia mitandao ya kijamii unazungumza nayo, lakini sasa kuna wajibu wa wewe sasa kama kiongozi wa kiroho kukaa na viongozi wako wa kiroho, kwa sababu umesema kwamba tuandae makongamano.
Naam. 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 Naam.
Lazima kuwe na kiongozi beba maono ambaye ambie lazima tukutane kama taifa, tusali siku tatu tuombe.
Naam.
Nakumbuka hata wakati wa COVID hapa tulifunga na kuomba kwa siku kadhaa,
Mm. Siku tatu.
Kabisa, kabisa.
Mm.
tukaona matokeo.
Yes.
Na kama unaonyeshwa hili sikuhoji unaonyeshwaje uliona nini? La swala mimi kufanya hapa ni kukubaliana kwamba tukae siku tatu kuomba Mungu. Umechukua vipi jukumu la kuongea sana na viongozi wako wa kiroho ili mkubaliane na kutia ile kongamano kwa ajili kwanza kumwombea Mheshimiwa Rais, kuliombea taifa na watu waache yale matendo yale ambayo unadhani yanamchukiza Mungu?
Mm.
Ya, hatua ya kwanza ni hii niliyochukua kuongelea vyombo vya habari.
Ndio.
Hatua ya pili ni kuja hapa. Sasa hapa ndipo naonekana watu wengi, viongozi, maaskofu wananitazama, wachungaji wananitazama. Maana yake sasa kutembea kanisa moja moja kukushawishi ni ngumu. Nakuta naona ibada zako. Askofu, siwezi kuja kanisani kwako nikushawishi twende kuomba. Nakuja hapa, hii ndio platform ya Mungu. Hapa Mungu anasemea hapa. Kwa hiyo mimi nilipewa dhamana ya kutoa utaratibu wa mwongozo wa jinsi ya kuomba toba. Maana si tu kuomba toba, ni mpaka tukomba tunaombaje. Kwa mimi nimepewa funguo kwamba tunaombaje, tunaliaje mbele za Mungu. Mungu akanambia kilio kilingane, jambo la kwanza. Maana yake wote kilio kilingane. Tupige kelele nchi nzima kuambia watu kuanzia ngazi, hata kama hatuwezi kukusanyika wote pamoja, sisi tukawa wawakilishi labda Dar es Salaam na Arusha na Dodoma, tukawa wawakilishi tukakutana hapa Dar es Salaam wote tukawa hapa. Mikoani kule tukawaambia watu wakusanyane mahali waliko, kwenye makanisa yao, kwenye viwanja, wafanye maombi ili Mungu ainusuru nchi yetu na ulimwengu mzima. Kwa hiyo ninawaambia viongozi wa dini, maaskofu na wachungaji, wainjilisti na manabii na mitume, waambieni watu wenu, naomba mjikopaseti. Hapa Dar es Salaam tuna wenye viti wa umoja wa makanisa wako hapa, mnanisikia? Hebu nipigieni simu mjikompaseti, mimi nitakuja mkishaniita, alafu tupange sasa utaratibu wa hayo maombi, tunafanyaje, ni siku ngapi? Mimi Bwana aliniambia ni lazima twende eneo husika wote kwa mara moja, siku tatu tumlilie Mungu, siku tatu. Kama wengine watashindwa kuvumilia kukaa siku tatu, sisi tutakesha siku tatu tukimlilia Mungu. Wengine watakuja na kuondoka, lakini sisi tutakuwepo, hasa mimi.
Nitakuwepo kwa sababu niliyoyaona ndio yananifanya nisile chakula, ndio yananifanya nisilale usingizi, kwa sababu nimeyaona kwa macho. Lakini ambaye hajaona hawezi kuwa serious. Kwa hiyo mimi nakuonyesha userious. Huwezi kuomba huku umeshika sanamu. Yaani unapofanya maombi wakati huo concentration yako iko kwa Mungu mwingine, maana yake hiyo ni sanamu.
Okay.
Unaelewa mtumishi wa Mungu?
Ndio, ndio.
Wana wa Israeli Mungu walimchagua Sauli awe mfalme, walimkataa Mungu asiwe mfalme wao.
Ndio. Ndio.
Alafu Mungu akawaambia huyo mfalme mmemtaka atawafanyia 1 2 3. Baadaye wakaanza kumlilia Mungu. Mungu hakuwasikia. Walianza kuomba, Mungu akasema mimi nilisema huyu atakuja kuwatesa. Kwa hiyo kuomba ni lazima kuwe na content.
Aha.
Hauombi tu kwa sababu lazima uombe. Huwezi kuomba huku umeshika sanamu mkononi. Huwezi kuomba huku unairizi.
Haya, sawa.
Sahihi.
Hayo sio maombi. Ndio, ndio.
Nimekuelewa vizuri namna ya kuomba na nini unachokuwa nacho.
Naam.
Na nachofahamu kwamba katika imani kila mtu ana namna yake ya kuomba na anavyoamini. Na naamini kwamba kwa kuwa na hiyo sanamu labda ndiye anaamini hivyo, na kuomba huku ameshikia umesema vitu fulani, ndio imani sasa hapa, kwa sababu ndio maana nchi hii, katika nchi yetu Tanzania, kwamba kila mtu ana imani yake, anaweza
Kabisa.
Ana uhuru wa kuabudu.
ana uhuru wa kuabudu. Sasa alimtaka ehe.
Mungu anamtaka yeye.
Kwa hiyo hatuwezi kama serikali kama nchi haiwezi kumwingia anavyoomba.
Sawa.
Muda wetu tunaambia tumekimbia sana.
Sawa.
Umekimbia sana. Labda mimi nipatie kuzungumza neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Kwa hiyo
Inawezekana nitakuomba hilo tusilisome kutokana kuna taarifa habari inafuata, lakini pia kwa sababu kuna viongozi wa dini, maaskofu, manabii wanakufuatilia hapa, wangetaka kukupata, uambie pia na hiyo namba, utafuta kwa namba gani?
okay. Sawa.
Kwa uchache sana, kwa nusu dakika.
Mimi labda neno langu la mwisho nisome hapa. Yaani nitumie muda wangu huo kusoma hiki.
Ndio.
Biblia inasema, Ezekiel sura ya 22 mstari wa 23. Biblia inasema, mwanadamu uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba aungurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu. Hutoa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani. Swali lako nalijibu hilo. Hutoa kwa nguvu hazina ya vitu vya thamani kwa watu. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
Haya.
Ehe. Sasa makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Unaona hapo sasa.
Amina.
Sasa yes.
Namba sasa namba yako ya simu ambayo utakutafuta?
Okay. Okay. Namba yangu ya simu ni 0678
06 30 49 31.
30 49 31. Yes.